Karibu Tuzo Online.
Dokta, vipi ndugu yangu?
Safi bwana Nasibu, vipi hali mdogo wangu?
Ah, mimi niko vizuri.
Uko vizuri?
Umesikia vitu wanavyoweka kule wenzio?
Ah, hao maneno yao tu kama mdogo wangu Mlisho, maneno nataka kwenye kanga yamo. Si sasa hivi mdogo wangu Nasibu tunasubiria mambo ya uchaguzi. Ujue Simba pale ni klabu ile, ni taasisi kubwa. Sisi tunafanya uchaguzi wetu, umeona bwana. Wao Yanga ujue kama kikundi cha vikoba tu. Yanga wamefanya kuteuliwa pale kwamba kiongozi huyo hapa ndio atakayekaa. Umeona? Kama pale hivi Tanzania nzima hivi hakuna kiongozi wa kushindana na injinia, ni injinia peke yake. Pale Yanga kama kikundi cha vikoba tu pale. Kikundi cha vikoba uliona wanafanya kampeni bwana, ateuliwe huyo hapa, ateuliwe huyo hapa. Yanga pale kama kikundi cha vikoba tu. Si Simba ni taasisi kubwa bwana. Umeona? Simba si Nasibu ni taasisi kubwa.
Lakini sasa mtoto ana roho.
Kivipi sasa? Kutoa nalo kivipi bwana Nasibu?
Si kwenye uchaguzi. Mara huyu anasema huyu hafai, huyu anafaa, ngumi zitakazipigwe, watu watishiwa maisha.
Amna. Simba sisi ni kitu kimoja. Yaani Simba unavyoona Simba sisi kama CCM. Si unaona ile CCM watu wanaongea sijui wanafanya hivi sio wanafanya hivi. Lakini CCM ni CCM ni moja tu. Ndio kama Simba, Simba ni kitu kimoja. Tutafanya uchaguzi, atakayeshindwa ni Simba, atakayeshinda ni Simba. Awali ya yote uchaguzi ukisha, Simba inakuwa kitu kimoja, mambo yanaenda. Hizo ni mbwembwe tu za watu wengine, majirani zetu wanaongea. Simba ni taasisi kubwa, sio kama Yanga. Yanga ni kama kikundi cha vikoba tu. Hajafanya uchaguzi, injinia akafanya kuteuliwa pale, kafanya kuwekwa. Huu lazima awepo hivyo, na maana Tanzania nzima kiongozi ni injinia peke yake, hamna hata yule wa kushindana naye. Wenge kata bosheni mmoja basi akae bosheni pale bwana, wewe utashindwa, lakini huyu hapa ndio mshindi, lakini gombea naye. Sasa mtu Yanga nzima pale Tanzania yote kiongozi injinia peke yake bwana. Mambo mengi lazima tuangalie. Sisi Simba ni taasisi kubwa bwana Nasibu bwana.
Lakini si umeona mikimbio bwana, mikimbio ya Musonda umeiona?
Mimi nilikwambiaje Nasibu? Yule Musonda atageuka kama vile akina Davis Mwape, yule ni Mwape namba 2. Wewe ina maana katoka Zambia huko, mpira wa Zambia na hapa yote ni mipira ya Afrika. Mpaka sasa hivi mechi mbili goli alioni lilipo. Mimi nawashauri watani zangu wa Yanga kwenye jezi bula muonyeshe Musonda njia kwenye ramani zile, huenda kaona njia ya kufunga goli kwenye ramani bwana, ramani pitie hapa. Wewe angalia Baleke yule kutoka Kongo. Mechi moja na katupia siku hiyo hiyo. Umeona bwana, yani ni sawa sawa samaki umtoe Pangani huko mlete Dar es Salaam, bahari ya Dar es Salaam, bahari ni ile ile utafundisha kuogelea. Sasa Musonda leo mpaka sasa hivi goli halioni. Halioni goli. Na hiyo tena ni biashara ndio imeisha, atakuwa Kadesi Mwape tu.
Ha? Bwana umemsikia dokta?
Dokta mimi nimemsikia na ndio maana yeye akasema Simba kama chama la CCM, kwa sababu mtu akichaguliwa ndio huyo huyo. Huyo hana jipya. Kwanza ajibu kocha kaondoka vipi? Sisi tunataka tujue kocha kaondoka vipi. Kocha wa wiki. Wewe unamleta kocha unamsajili wiki moja, alafu kocha anaondoka. Eti kocha kaondoka. Kocha anaondoka kwa sababu ya chama. Alafu si namna gani? Sisi hatutaki kelele zao, tunataka kwanza wajibu kocha kaondokaje. Muulize dokta kocha kaondokaje.
Bwana kocha kaondokaje?
Unasikia bwana Nasibu, yule kocha sio Mzalamu. Yule kocha ni mtu katoka Brazil, sababu Mzalamu kwa Dar es Salaam hapa, Mzalamu kwanza hana begi la matairi. Mzalamu begi lake kubwa shakazikaja. Yule kocha kaenda kwao Brazil, yule sio Mzalamu. Wewe unataka uniambie kuna Mzalamu anakujua Chalinze hapa? Mzalamu mwisho wake kafika Kibaha kwenda kuzika karudi hapa. Yule kocha katoka kwao, asende kwao. Wewe kuna Mzalamu ana begi la matairi hapa? Atokee Mzalamu ana begi la matairi stendi ya Magufuli, kuna Mzalamu anakujua stendi ya Magufuli pale. Afuate nini? Mzalamu kwao kama huyo nanga huyo. Kwao hapo Msanga, hasa Msanga nauli bei gani? Nauli sibuku na 200. Ndio maana hata msibaki hautupi shida. Huyu msibaki hata mimi naugaramia unanga huyo akifa akiondoka mtani wangu huyo. Msibaki mimi naugaramia. Ana gharama gani? Hata gari ya Simba haizi akakodi. Simba hapa hela ana kifaa, Simba hana faida, hapati hela. Kama mimi mzigo naenda Pangani hapo saa nikifa Simba anapata hela. Hasa Mzalamu anaenda wapi? Kuna Mzalamu ana begi la matairi bwana? Au Mzalamu anaenda Magufuli basi terminal anaweza akafuate nini yani? Kwa hiyo ndivyo kocha kaenda kwao na kocha anarudi. Sasa akirudi takuja kukwambia bwana kocha huyo hapo.